Historia tunayoitaka ni kuchukua ubingwa wa CHAN, na hilo linawezekana sana. Inawezekana AFCON huko kila siku huwa tunasema wanakuja wachezaji kutoka Ulaya ambao wana uzoefu na ubora mkubwa, ndio maana timu yetu haifanyi vizuri kwenye michuano ya AFCON. Lakini hii michuano ya ndani, wachezaji tunaokwenda kucheza nao wanaounda timu ya taifa ya Burkina Faso ni wale ambao wanacheza ligi ya Burkina Faso. Wachezaji ambao watakwenda kucheza nao kwenye timu ya taifa ya Nigeria ni wale ambao wanacheza ligi ya Nigeria. Wachezaji ambao tunakwenda kucheza nao kwenye timu ya taifa ya Kongo ni wale ambao wanatoka TP Mazembe, wanatoka AS Vita Club, wanatoka Maniema, wanatoka Lupopo. Ni wachezaji ambao ukilinganisha uwezo wao na wachezaji wetu vinalingana, ama sisi tuko bora zaidi. Sasa basi, ubora huo lazima tukauthibitishe tarehe 2, lakini wachezaji peke yao hawataweza kupambana peke yao kwenye hii vita bila sisi mashabiki kujitokeza na kwenda kuwaunga mkono. Ndugu zanguni, huu ni wakati ambao sisi tupo kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuchukua huu ubingwa wa CHAN. Huu ni wakati ambao sisi ni wakati wa kwenda kuliheshimisha taifa letu la Tanzania. Sasa kuliheshimisha taifa la Tanzania sio kazi ya mtu mmoja na sio kazi ya upande mmoja, ni kazi ya kila Mtanzania. Twendeni wa Tanzania, twendeni tukaipiganie Tanzania yetu, twendeni tukaliheshimishe taifa letu, twendeni tukaandike historia mpya ndani ya taifa letu kwenye ugwa wa mpira wa miguu. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana kwa kunisikiliza. Kwetu muhimu ni kununua tiketi na kuvaa jezi zetu. Jumamosi tunaamkia Benjamin Mkapa. Asanteni sana.